Mzee Anthony Lumuliko Mwinami, wakubwa zetu shikamooni, na vijana wenzetu habarini za asubuhi. Basi tutaenda kusoma wasifu huu kama ifuatavyo.
Kuzaliwa. Wasifu wa marehemu Anthony Lumuliko Mwinami, wengi wanamfahamu kwa jina la Dokta Mwandulami. Kuzaliwa kwake. Babu alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1951, kijiji cha Itunduma, kata ya Mtwango, Njombe mjini, mkoa wa Njombe. Ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu wa mzee Lumuliko Mwinami Mwang'ingo. Elimu. Alianza masomo ya shule ya msingi Itunduma mwaka 1962 hadi mwaka 1964. Hakuendelea na shule baada ya kufiwa na mama yake mzazi na kuhamia Isimani na baba yake mnamo mwaka 1968 walirudi Wangama. Shughuli. Mwaka 1971 alianza kazi ya kusaga mahindi na kuuza. Mwaka 1974 aliajiriwa kwenye mashamba ya Wagiriki kuchuma tumbaku huku akifanya kazi ya uhunzi. Kazi hii ya uhunzi ndiyo iliyoibua kipaji chake na kumwongezea kipato. Mnamo mwaka 1976 alianza kutengeneza nguo za mawingu na kuziuza. Alianzisha duka na kusafirisha sembe Dar es Salaam. Kutokana na maono yake ya kufika mbali, alianza shughuli za kilimo. Biashara, alifanya biashara ya magari na kuanza kutengeneza matrekta na mabodi ya magari ili kumsaidia katika shughuli zake za kilimo. Mwaka 1992 alianza rasmi shughuli za tiba asili. Kazi hii ya tiba asili ndiyo iliyompatia kipato na umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi. Kazi yake ya tiba asili aliendelea nayo hadi mauti ulipomfika. Kijamii, Anthony Lumuliko Mwinami, wengi wanamfahamu kama Dr. Mwandulami, aliwahi kuwa mwenyekiti wa tiba za asili mkoa wa Njombe. Pia alikuwa mshauri wa serikali ya mtaa wa Nyamalo, lakini pia alikuwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbarali. Aliweza kuwa mwanachama chama cha ushirika Nguvu Kazi Mwanavala Mbarali. Pia alikuwa mdau wa maendeleo na kujenga jengo moja moja, katika idara za elimu, afya na taasisi mbalimbali za kidini. Alikuwa mdau mkubwa wa wakulima na kutengeneza barabara, alitengeneza mitaro, intake ya umwagiliaji maji ambayo aliijenga mwenyewe pale Mbarali, lakini pia alijenga mabwawa makubwa mawili hapa Wangama ambapo yanatumika kwa kilimo cha umwagiliaji kwa wakazi wa hapa Wangama pasipo na malipo yoyote. Familia. Marehemu Anthony Lumuliko Mwinami, wengi wanamfahamu kama Dr. Mwandulami, ameacha wake watatu, watoto 16 na wajukuu kwa ujumla wetu tupo 30. Kuugua. Marehemu Anthony Lumuliko Mwinami, wengi wanamfahamu kama Dr. Mwandulami, aligundulika kuwa na uvimbe tumboni na kulazwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2021 katika hospitali ya Mama Ngoma iliyopo Dar es Salaam. Tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2021 alifanyiwa upasuaji na kuendelea vizuri kuimarika na afya yake. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021 afya yake ilibadilika na tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021 ndipo aliweza kuiaga dunia. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Dr. Matthew Malechela ambaye alikuwa ni dokta wake, madaktari, manesi na watumishi wote wa hospitali ya Mama Ngoma kwa huduma nzuri walioweza kutoa kipindi cha uhai wa babu yetu mpendwa Anthony Lumuliko Mwinami.
Ihe. Wenzangu, poleni sana.
Habari njema kwa wateja wetu, msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.